Ramadhan Cup yamekuwa ni mashindano yenye mwendelezo mkubwa hapa katika jiji hili la Mwanza, mashindano ambayo yamekuwa chini ya ofisi ya mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula kwa miaka 12 mfululizo, jambo ambalo Mheshimiwa Stanislaus Mabula anastahili kupewa heko kwa kuibua vipaji vya vijana kadha wa kadha kutoka hapa katika jiji hili la Mwanza. Siku ya hii leo umefanyika uzinduzi wa mashindano haya ya Ramadhan Cup kwa mwaka 2025 katika viwanja vya Mirongo, ikiwa ni kukabidhi jezi kwa timu shiriki, lakini pia mchezo wa kwanza umepigwa katika viwanja hivi vya Mirongo. Hapa mgeni rasmi katika uzinduzi wa siku ya hii leo Mheshimiwa Stanislaus Mabula ameeleza malengo ya Ramadhan Cup huku akitaja siri ya mafanikio ya mashindano haya kudumu kwa miaka 12 mfululizo. Katika soka la kinadada, Mheshimiwa Stanislaus Mabula hakuacha kugusia ya kwamba huenda Ramadhan Cup ijayo ikahusisha mashindano ya kinadada. Mimi ni Kusaga Ungura wa News Update Media.
Kwanza nawashukuru, mimi naitwa Stanislaus Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, na ni kweli kwamba tuko msimu wa 12 wa mashindano ya Ramadhan Cup ambayo mimi kama mbunge nimeanza toka nikiwa meya kusupport mashindano haya toka yalipoanza kwa mara ya kwanza, na miaka yangu miwili ya mwisho hatimaye nikawa mbunge nikaendelea na kusupport. Yamekuwa mashindano mama, yamekuwa mashindano anzilishi, yamekuwa mashindano bora. Na siri ya mwendelezo huu, mimi napenda michezo, napenda mpira wa miguu, na imani yangu kwamba siku zote inaniambia vijana ni kundi ambalo linatakiwa kuwekwa karibu kila wakati, na tunapoweka vijana karibu, maana yake tunawasaidia kujiepusha na mambo mengi. Lakini tunafahamu hii Ramadhan Cup, mpira wa miguu ni ajira, na Ramadhan Cup imetoa vipaji vingi, Mirongo imetoa vipaji vingi, na tulianza hapa toka enzi zile wakati Masha Academy ndio imezaliwa hapa kwenye vituo vya Mirongo, na hata tulipoamua kuwekeza viwanja hivi makusudi hapa, lengo ilikuwa ni kuendelea kutambua ule mchango wa Mash na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashindano endelevu kwa ajili ya viwanja tulivyonavyo hapa. Kwa viwanja vya Mirongo vimekuwa ni maarufu, lakini mashindano ya Ramadhan Cup yamekuwa endelevu kwa sababu umeona vijana wenyewe ni moja ya mashindano yenye mwamko mkubwa sana hapa Mwanza, hususan wilaya yetu ya Nyamagana na mkoa mzima kwa ujumla. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi, hakuna mashindano yenye msisimko kama Ramadhan Cup. Kuna wakati hapa huwezi kudhani kama mashindano haya huwa yanafanyika kwa msimu mara moja, lakini mashindano ambayo yana morali kubwa, vijana wanajitokeza kwa wingi, na kiukweli hapa mpira huo unapigwa mwingi sana. Kwa hiyo haya yatakuwa ni mashindano endelevu, hatutayaacha kwa sababu yanawaweka vijana pamoja na yanawasaidia kujiweka vizuri kiafya na pia ni ajira. Nimekupa mfano tu hapa, kuna wachezaji wametoka hapa leo wako ligi kuu, wako ligi daraja la kwanza na kadhalika, wanacheza kwenye timu mbalimbali nchini. Kwa tutaendeleza kwa sababu tunaamini tukiendeleza michezo tunamuendeleza kijana. Na kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais amehimiza sana na amewekeza sana kwenye michezo. Utaona kwa mara ya kwanza tunajenga viwanja vitatu kwa mpigo hapa nchini, sio jambo la kawaida. Ni kwa sababu ya mwamko wa Mheshimiwa Rais, na sisi kama wasaidizi wake kwenye ngazi za kisiasa inabidi twende na mwelekeo huo. Na kwa kufanya hivyo, vile viwanja vinavyojengwa ni lazima viwe na mashindano, na mashindano yake ni lazima yapate wachezaji, na wachezaji ndio hawa tunaowatengeneza kuanzia kwenye Ramadhan Cup, Mabula League 4, Chuo Challenge Cup na mashindano mengine mengi ambayo yanafanyika kwenye kata na kadha wa kadha.
Sio mara ya kwanza kuandaa hii Ramadhani Cup, maana Ramadhani Cup ya 12 sasa tunaandaa na tumejipanga vizuri ili kuendelea kuboresha na kuboresha na kuboresha ili mashindano hayo mazuri zaidi.
Itakuwa hii ni mara yako ya ngapi kuandaa, na utaweza kutuambia express yako kwamba mashindano haya ya msimu huu na mashindano yaliyopita tofauti yake ni nini zaidi?
Hii Ramadhani ni Ramadhani Cup ya 12, nipo kwenye uratibu. Experience ni haina changamoto kubwa sana kutokana na kila siku zile siku zinavyozidi kwenda, changamoto zinazokuja tunakabiliana nazo, tunaendelea kujifunza na Mwenyezi Mungu anajalia tunafanikisha.
Tofauti kati ya hii na zile zilizopita, hii ina kitu gani cha ziada?
Hii kitu cha kwanza kikubwa, kwanza tunaelekea kwenye chaguzi kuu. Kwa hiyo na mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana amejipanga kisawasawa kuhakikisha anafanya hii michuano inakuwa mizuri zaidi ya iliyopita. Sababu mwaka jana tuliboresha, tukaweka medali, mshindi wa kwanza ng'ombe, wa pili mbuzi, tukapata mfungaji bora, tukapata timu yenye nidhamu. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge kasema saizi ataendelea kuboresha, kuongeza zawadi pia.
Ya mratibu, nataka nikuulize, ongezeko la timu liko vipi kwa sasa hivi?
Naam. Kwa mwaka jana tulifanya kwa timu 18, yaani kujumuisha wilaya nzima ya Nyamagana. Kwa msimu huu tumepunguza timu kutokana na changamoto kidogo zilizokuwa zinatokea msimu uliopita kutokana na muda. Kwa hiyo unakuta mtu anacheza saa 8, jua ni kali sana. Kwa hiyo unakuta matokeo sometime timu hazitokei. Kwa hiyo tukapata hizo changamoto, tukaona msimu huu tubalance timu ziwe 12 ili mashindano yanoge, yawe katika ubora zaidi. Isikose hizi changamoto changamoto au lawama lawama.
Sisi tunaamini Ramadhani Cup ni platform ya kuwatoa vijana wenzetu wenye talent ya kucheza mpira kwenda sehemu nyingine. Tuna vijana ambao wametoka hapa kama kina Kevin Mbappe, alikuwa anacheza hapa, tumecheza naye kwenye timu yetu ya Miroplane, tumecheza naye kwenye Mashi, na siku anaondoka ametokea hapa kwenda timu ya taifa. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linatoa fursa kwa vijana kuonekana. Sio huyo, ni vijana wengi sana wametoka kwenye Ramadhani Cup na leo wanacheza michuano mikubwa kabisa.
Unawaambia nini vijana ambao wanatarajia kupata nafasi kwenye mashindano haya? Wayatumie mashindano kama nini kwao?
Wao watumie mashindano kama daraja ya kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kikubwa kabisa nidhamu, wanatakiwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini kuheshimiana, kulindana. Unajua michezo ni amani, wanatakiwa walindane sana ili wasipate majeraha hapa na pale ikazuia kari yao isiende mbali zaidi.
Nyuma ya hapo uliposimama kuna picha ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke, lakini pia tuna timu ya wanawake zipo nyingi sasa hivi Tanzania ambazo zinafanya vizuri, lakini tunaona mashindano ni ya wanaume peke yake.
Cha mama.
Una nini cha kumwambia mwandaaji na mwasisi wa mashindano haya Mheshimiwa Stanislaus Mabula?
Sasa hapa kipekee niwaambie kamati ya maandalizi ya Ramadhani Cup tuliwahi kuwaomba safari moja kwamba tulete na timu za wanawake, lakini naamini wanalifanyia kazi na mheshimiwa mdhamini naamini kupitia interview hii ataiona. Tunamuomba dada zetu wapo humo mitaani wanacheza mpira, angalau tupate timu 6 ziwe zinashindana kila mwaka.
Sure.
Asante.
Kama Mabanzi FC mmejiandaa vipi mashindano haya?
Mabanzi FC bana, sisi hatupoi kama tunavyojidhihirisha kila siku tunasema hatupoi. Tunakuja kwenye Ramadhani Cup tukiwa tuna mechi 36, hatujafungwa game hata moja, hatujashinda chini ya goli 2. Mechi ya mwisho tumecheza jana na timu ya Talented, tumewapiga goli 3-0, ambao hawa Talented tutakuwa tena wapinzani wetu kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni mwendelezo wa vitu vizuri, lakini ninapoongelea Mabanzi FC naongelea timu ambayo ina quality na uongozi na wachezaji wazuri ambao na hakika nitakachokionyesha leo hapa, nitakachokionyesha kesho mimi ndo nacheza hapa. Naombeni mfike kwa wingi muione Mabanzi tunaiongelea kwa ubora ni Mabanzi ya aina gani.
Wewe unaweka hadi gani katika mashabiki wa Mabanzi FC?
Ahadi ninayoiweka mimi katika timu yangu ya Mabanzi FC ni kwamba mnanioji leo kama mshiriki siku ya ufunguzi, lakini siku ya mwisho mtanioji nikiwa bingwa wa Ramadhani Cup msimu wa 2025.
Isipotokea ukawa bingwa.
Haiwezi kutokea. Ndio maana nilikuwa na mwenzangu kanikimbia kwa sababu anajua moto wangu, kanikimbia. Ana timu.
Shukrani sana.
Asante sana.